Kuna mnabii alikuwa anaitwa Ezekiel na alikuwa anamwamini Mungu sana na alikuwa akimwomba sana, na kuna wakati alipelekwa kwa valley na akaonyeshwa mifupa mingi sana na ilikuwa imekauka, na Mungu akamuuliza kama hiyo mifupa inaweza ikarudi na ikue wanadamu tena. Naye Ezekiel akaambia Mungu, Mungu ndio anajua kama inawezekana. Naye Mungu akamwambia, hebu tabiria hii mifupa. Na saa hiyo Ezekiel akatabiria hiyo mifupa na ikaanza kutafutana yenyewe, mfupa na lingine, mfupa na lingine, yote ikaungana na ikaanza kuwa na ngozi ya wanadamu na nyama, na ikawa sasa iko tayari kuwa wanadamu, isipokuwa kile kilikuwa kimebaki ni uhai peke yake. Na Mungu tena akamuuliza kama inawezekana hawa watu wakapumua. Naye Ezekiel akamwambia tena, wewe Mungu ndio wajua. Hebu nikuambie, akaambiwa tabiria, na wakati alitabiria wheat ikatoka kila upande na ikaanza kuingia ndani ya hawa wanadamu na kukaa kaa, hawa wote wakasimama na likawa jeshi kubwa la Israel. Na Ezekiel kuona hivyo akashangaa sana, na akaambiwa na Mungu, mimi nikiwa Mungu niko tayari kufufua wana wa Israeli ambayo walikuwa wamekufia hiyo nchi ambao si yao, na awarudishe kwao. Kwa hivyo kile kizuri ni kuwa wakati wowote tukiulizwa kitu, hebu tuwe tukisema Mungu akisema itawezekana. Ni kwa sababu sisi wenyewe hatuna nguvu. Kile tunaambiwa tufanye ni kitu kidogo sana, alafu Mungu akiingilia linakuwa jambo kubwa sana. Kwa hivyo huyu Ezekiel alishangaa na hayo mambo ya Mungu kuona mifupa ikirudi ikawa wanadamu, na kulikuwa na kelele mingi sana hii mifupa ikitafutana, ni kwa sababu ilikuwa imeamuliwa na Mungu ifanye hivyo. Kwa hivyo hata wewe mahali uko, jua kitu kimoja, kunaweza kuwa uko na kazi na ukiangalia hiyo kazi haiwezi, ni kama haiwezi kasimama tena. Nataka kukuambia hiyo biashara ndio imekaa kama hayo mifupa, na hebu nikuambie vile tunaongea, mi naitangazia hiyo biashara itasimama tena, ni kwa sababu mimi ni kutaja nimetaja, mimi ni kutabiri nimetabiri, lakini kazi ya kusimamisha itakuwa Mungu. Na ndivyo Mungu hata akiniuliza kama hiyo biashara yako itasimama tena, mimi nitamwambia Mungu, wewe ndio wajua. Kwa hivyo mahali popote uko, ujue Mungu anataka usimame tena, anataka uendelee, anataka hiyo familia yako isimame, anataka mambo yako ikuwe mazuri. Kwa hivyo kile kizuri ni ujue wakati hili neno linaendelea, jambo lolote ambalo ni lako linakaa kama hiyo mifupa ambayo ilikuwa imekauka. Hebu nikuambie, hiyo mambo yote itakuwa mazuri na itasimama kama vile hiyo mifupa ilisimama. Mimi ninataka kuambia watu wengi wanaweza kuniambia ati mimi si Ezekiel kwa sababu Ezekiel ndio aliambiwa atabiria hiyo mifupa. Hebu nikuambie, huu si wakati wa Ezekiel, huu ni wakati wetu tutabiri. Huu ni wakati wetu tukue manabii wa Mungu na tutabiri, naye Mungu atafuatilia hayo maneno na itakuwa ukweli. Kwa hivyo hata Ezekiel alikuwa mwanadamu kama mimi, alikuwa mwanadamu kama wewe.
Kile alifanya ni kutii na akatabiria hiyo mifupa na ikawa wanadamu tena, na ikasimama jeshi kubwa la Israel. Na baada ya kusimama huyu Mungu akaambia Ezekiel, enda ukaambie wana wa Israeli ni lazima watarudi kwao, ni lazima watatoka nchi ya ugeni warudi kwao. Ni kwa sababu wakiwa nchi ya ugeni walikuwa wamekaa kama hiyo mifupa ilikuwa imekauka. Kwa hivyo mahali popote uko, ikiwa wewe huna kazi, ninajua unakaa kama hayo maisha ya hiyo mifupa imekauka, na ninajua vile ninakutabiria wewe utapata kazi mzuri, kazi ambayo iko na pesa, kazi ambayo iko na mshahara nono. Ni kwa sababu Mungu wetu anataka wewe ubarikiwe. Kile anafanya ni kutumia mdomo wangu kukutabiria. Kwa hivyo mahali popote huko ambao wewe unaangalia hii video, ujue Mungu ataingilia hayo maisha yako ambaye inakaa kama hiyo mifupa, na Mungu atakutendea na Mungu atakufanyia muujiza. Kile utabaki ni kusema haleluya, mambo yote kwa Mungu inawezekana. Ni kwa sababu Mungu akisema hakuna mtu wa kusema la. Kile amesema ndio inakuwa ndio na itafanyika, na huwa anafuatilia maneno ya manabii wake na inakuwa kweli. Unaweza kuwa na kanisa ambayo inakaa kama hayo mafupa mahali popote wewe uko mchungaji, na kutabiria na wewe hiyo kanisa yako itaanza kugeuka na isimame na watu waingie kwa wingi kwa hiyo kanisa. Ni kwa sababu Mungu amesema itasimama na itaendelea, na wewe utakuwa mhubiri mkubwa, sio Kenya peke yake, lakini ni dunia mzima. We barikiwa sana ukiendelea kuamini hili neno, ukiendelea kusikiliza hii video, na ninajua itakufanya ubarikiwe. Unaweza kuona ni kama hakuna njia, lakini Mungu amesema kuko njia na ni lazima utabarikiwa. Hiyo unataka utapokea. Barikiwa sana mpendwa, ukiendelea kuamini. Asante sana.